Rais Joe Biden wa Marekani ameonya Vladimir Putin huenda akatumia silaha za kemikali au kibiolojia dhidi ya Ukraine. Onyo hilo linatolewa wakati Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine anasema Ukraine inakaribia kunusurika na kushinda vita yake dhidi ya Urusi katika hotuba yake kwa wabunge wa Italia hii leo asubuhi. Majeshi ya nchi yake yamepunguza kasi za adui kusonga mbele. Majeshi ya Urusi yameshindwa kusonga mbele zaidi ya wiki moja imepita. Lakini wakazi wa jiji la Boryspil nchini Ukraine ambalo liko umbali wa kilomita kama 40 hivi kutoka Kiev wametakiwa kuondoka eneo hilo kama wanaweza, huku mapigano yakizidi kusogea karibu. Chama Omar Matata ametuandalia taarifa ya mwandishi wa BBC James Waterhouse akiwa mjini Kiev.
Kila mtu chini. Sio kitu ungetumaini kukisikia siku 26 zilizopita, lakini hivi ni vita, na jiji la Mykolaiv lililoko kusini kama majiji mengine linajikusuru kuepuka.
Naogopa, lakini sina mahala pa kwenda, hakuna mahala pa kukimbilia. Tuna mizizi yetu hapa, hatuwezi kukimbia.
Urusi inaliwania jiji la Mykolaiv. Watu wa jiji hili tayari wanaadhibika kwa kuonyesha msimamo wao. Hapa familia ya mwanajeshi mmoja wanamzika. Mariupol wanatarajiwa kutekwa katika muda wa wiki kadhaa, kama sio muda wa siku kadhaa, baada ya wiki kadhaa za kuzingirwa. Picha hii iliyopigwa kutokea angani inaonyesha karakana zikiangamizwa jijini. Kiev pia ni jiji linaloshambuliwa na kwa mara nyingine tena limo katika amri ya watu kutotembea. Ni karibu na hapa ambako majeshi ya Urusi yanafikiriwa kuwa yapo, lakini hawajafanikiwa hasa. Huyu ni mwandishi wetu wa BBC James Waterhouse akisema hiyo ndiyo sababu kwa nini wameamua kutumia mizinga ya masafa marefu. Wataalamu wa kijeshi nchini Marekani wanavyofikiria usongaji mbele wa Urusi ni dhoruba inayozidi kuendelea kwa sababu ya upangaji mbaya wa mipango. Rais Zelensky anatumai hii itaivuta Urusi karibu kabisa na meza ya mazungumzo. Serikali ya Urusi inalaumiwa kwa mara nyingine tena kwa kujaribu kuleta kisingizio cha uongo ili kusitisha mambo kwa kudai kuwa Ukraine inataka kutumia silaha za mauaji zaidi bila ya kutoa ushahidi wowote.
His back is against the wall and he's
Putin ameegemea ukuta na sasa anazungumza juu ya visingizio anavyovipanga, ikiwa ni pamoja na kusema kwamba sisi Marekani tuna silaha za kemikali na pia za kibiolojia Ulaya. Sio kweli, na kuhakikishia. Wanasema pia kuwa Ukraine ina silaha za kemikali na biolojia. Hiyo ni ishara dhahiri, anafikiria kutumia silaha zote hizo.
It's a clear sign he's considering using both of those.
Kwa jumla, kwa matumaini ya kulifanya jiji la Kiev kutekwa ni zawadi kubwa kuliko zote. Urusi inasema hakuna mafanikio ya kutosha yaliyofanyika katika mazungumzo kwa viongozi wote wawili kukutana. Rais Zelensky hata hivyo anatumai ukatishwaji wake tamaa utamleta katika mazungumzo, yani Rais Putin.
Навіть незважаючи на те, що ми ненавидимо
Ingawa tunayachukia haya majeshi yanayowaua watu wetu, kama tunataka amani, basi tutawajibika kukaa chini na kuzungumza.
знищують вбивають політику, нам все одно якщо ми хочемо мир, треба
Neno sahihi ni kujadiliana, kujadiliana, lakini sio kutoa amri ya mwisho.
Anasema maridhio yoyote kwa Urusi lazima yafanyiwe maoni kwa kuwauliza wananchi wake kitu gani watajitolea kukiacha kwa ajili ya mustakabali wa nchi yao. Kwa sasa vita hivi na kwa medani moja jijini Kiev, muziki waendelea kuchezwa. Chama Omari Matata, BBC.